Yes, kwa mara nyingine ni Presenter Amos na siku ya leo ni siku ya Jumatatu, kipindi hewani ni IQ za Kitaa, na siku ya leo tunaenda tukiwa na mada moja tu. Watu wanajua nini kuhusiana na wanyama hatarishi hususan tembo, na tutaelekea mtaani kujua je, wanajikabili vipi na hawa wanyama hatarishi. Na kukumbusha kipindi mtaani ni IQ za Kitaa, twende nami Presenter Amos. Dada, habari?
Salama za kwako?
Salama mzima.
Mzima.
Hapa mjini wanakufahamu kama nani?
Wananifahamu kama Rose.
Rozi, unajishughulisha na biashara gani?
M-Pesa.
Ah, okay, Mpesa. Sasa Rozi, nilikuwa na swali moja. Mfano ikatokea umekutana na tembo wakati huu au mnyama yoyote hatarishi, sasa tunaokutana nao sana au walioko kwenye mazingira yetu sana ni tembo. Hatua ya kwanza ya kufanya utafanya nini?
Hatua ya kwanza nitakimbia.
Unaamini kwamba kukimbia au kwa mbio zako unaweza kumzidi tembo asikukamate?
Naweza nisimzidi, lakini sasa hamna namna.
Hamna namna. Inakuwa kukimbia. Je, uishe kusikia elimu yoyote ambayo ikiwa ikitolewa kuhusiana na wanyama hatarishi hususan tembo?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Kwa maana hiyo ikitokea tembo katokea, utatumia uelewa wako binafsi wa kukabiliana na majanga na sio elimu ambayo imekuwa ikitolewa.
Ndio.
Kuna elimu ambayo imekuwa ikitolewa kuhusiana na wanyama hatarishi hususan tembo. Kwa mfano kwenye kuepukana na tembo tunashauriwa kwamba ukikutana na tembo kimbia nani mwelekeo ambao upepo unatoka. Kwa mfano kama upepo unaelekea kulia, we elekea kushoto. Wakati huo unatoa mavazi. I mean kama una tisheti au una nguo ambayo umeivaa uitoe ili ile harufu asiweze kunusa. Kwa upande wako hii elimu kwa mfano ukipewa sasa unaipokeaje?
Ah, hiyo ya kutoa nguo. Ah, lakini kama inahatarisha maisha yangu kutoa nguo sidhani kama ni italeta changamoto, sababu hapo si unajua unahatarisha maisha.
Elimu ikishatolewa sasa na mamlaka ya uhifadhi na ukaipata, je, utaendelea kuitumia hiyo elimu au utaendelea kutumia elimu ambayo umezaliwa nayo ya kukabiliana na matatizo?
Ah, tutatumia elimu ambayo tutakuwa tumepewa.
Sawa. Kwa mamlaka ya uhifadhi au wanaohusika na masuala haya ya uhifadhi wa wanyamapori, kama wewe unawashauri nini kwa sababu umeniambia hujapata hii elimu?
Na washauri watupe elimu ili tuepukane na hatari kama hizo.
Na ikitokea umepata elimu sasa, aidha wewe umepata elimu au umekutana na mtu amekupatia elimu kuhusiana na wanyamapori, je, uko tayari kuwafikishia na wengine au ndugu zako, jamaa, marafiki elimu hiyo?
Ndio, niko tayari kuwasaidia
Yaani kivipi sasa hapo ndo tuambie.
kulingana na elimu na ambayo nitakuwa nimepewa mimi, na mimi nitawasaidia vivyo hivyo.
Okay, asante.
Sawa, nashukuru.
Yani mfano kama porini, mimi ninavyojua mzungu unajua hawezi kwenda porini hivi hivi akatalii mwenyewe. Hawezi. Lazima awe na ile mtu mwongoza njia au fanya nini, mnyama yuko wapi, yani matua guide wanaeleza tabia wanyama, kufanya nini, si unaelewa eh? Sasa mzungu unakuta anaelewa vitu vingi kuliko mzaliwa wa hapa au mkazi wa hapa, kwa sababu yule anakutana na mtu anayemwelekeza. Ingawa wanalipwa pesa fulani au asilimia fulani, lakini serikali ina uwezo wa kufanya kitu fulani kwamba tunaweza tukatuma watu fulani kwenye vijiji fulani ambavyo viko pembezoni na hifadhi wakapewa elimu, kwa sababu mnyama hazoeleki brother, kama anavyokuambia. Cha kwanza huyo tembo nayemzungumzia wana tabia moja, njia ya mababu na mababu zao waliopita lazima watakuja kupita tu, yaani iwe isiwe, huyo mnyama atapita hayo mazingira, kwa sababu wale wana kitu kulisishana hiyo njia waisahau. Ndio maana unasikia tembo amevamia sehemu fulani, amekula nini. Hiyo unakuta muda mwingine ni njia yao. Kwa hiyo mnakuta inatakiwa kabla hawajaanza kufanya madhara zaidi, wanapigiwa simu wale wa kulinda labda hifadhi, wanawahi kuwarudisha. Lakini unakuta wengine wanafuataga zile njia za mababu zao za tembo, huwa hawana upungufu wa kusahau miaka yote. Ndio maana unashangaa miaka hii wamepita sehemu fulani, miaka hii wamepita huku. Kwa hiyo unakuta ni njia ile ni njia maalum. Kwa hiyo unatakiwa sasa udhibiti uwepo kwa muda fulani.
Dada, mambo?
Kwa vipi?
Safi, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mi mzima. Hapa mjini wanakufahamu kama nani?
Kama Neema.
Ah, kama Neema. Sasa Neema, mimi niko na swali la kizushi kidogo, lakini ni la kawaida. Kwa mfano kipara kimoja kinanyolewa kwa dakika 5, vipara viwili vitanyolewa kwa dakika ngapi?
Kwa dakika 10.
Kwa dakika 10. Kipara kinanyolewa? Kipara kinanyolewa?
Ah.
Hizo dakika 10 umezipatia wapi?
Si nimeassume.
Umeassume tu kwamba kipara kimoja ikiwa dakika 5, viwili 10.
Mm.
Tembo ushamuona?
Mm.
Tembo si unaona the way alivyo mkubwa, yani kiasi kwamba akitokea hapa kama hamjakaa sawa anaweza kuwadhuru. Kwa upande wako ikitokea tembo katokea hapa, yani uso kwa uso, sio kwamba tu anapita yuko mbali umesikia, yani uso kwa uso. Wewe hatua ya kwanza kufanya utafanya nini?
Sijajua nitafanya nini.
Kwa nini hujajua utafanya nini?
Maana cha kwanza kabisa mpaka na nguvu unaishiwa.
Kwa hiyo wewe tembo ikitokea unaweza hata ukadondoka, yani usiwe na chochote.
So unaweza kudondoka, uwezekano upo.
Upo ukazimia.
Mm.
Sasa kwa mfano sasa, huna elimu yoyote kuhusiana na kwamba tembo akitokea unaweza kufanyaje ili asije akakuletea madhara?
Na elimu hatujapewa.
Elimu haijafika. Je, ni kwamba elimu haijawafikia nyie, haijafika kote, au ni kwa sababu hukuwa mpenzi wa ufuatiliaji wa masuala ya wanyama?
Sijajua kwetu sisi huku bado haijafika.
Sasa kwa upande wako kama mwananchi, lakini pia kama kijana na dada, unawaambia nini wanaohusika na mamlaka ya udhibiti wa wanyamapori katika kutoa elimu ya wanyama kama wanyama hatarishi?
Mimi nahisi hapo ni bora tu akafikisha elimu na huku kwetu.
Kwa hiyo umesema kwamba elimu haijafika na unataka ifike. Kwa mfano sasa imefika, wewe kama mtu wa kwanza ambao utakuwa umepokea hiyo elimu, je, kwa upande wako utasaidia na wengine waipate hiyo elimu kupitia wewe au tu itakuwa ni ya kwako kama wewe binafsi?
Hamna, nitasaidia na wengine waipate.
Utasaidia na wengine waipate. Kwa mfano nikikwambia tembo akija hapa, kitu cha kwanza wewe kukifanya uvue nguo, ukimbie upepo unakotoka, yani upepo unakotokea ndo wewe ukimbie, utaamini?
Utaamini kwani usiamini wakati ni njia za kujikinga wewe.
Kwa hiyo utaona kama ni njia salama.
Hamna.
Kwa nini?
Hawezi amini.
Sababu gani? Au kuvua nguo ndo ajabu?
Kuvua nguo ni ajabu, yaani unaanzaje?
Kwa hiyo wewe ni bora ukabaki hivyo hivyo kuliko kunusuru maisha yako.
Hamna, hiyo ni ngumu.
Sasa kwa mfano, si unawafahamu wanyama hatarishi, kwa mfano tembo, sijui chui, simba na nini, na elimu zimekuwa zikitolewa kuhusiana na wanyama hatarishi, kwa mfano tembo, simba na chui, ambapo wanakuja kwenye makazi ya watu wa sasa jamii zinazoishi pembezoni. Mfano sasa umekutana na tembo, kitu cha kwanza kufanya wewe utafanya?
Nimekutana na tembo. Da. Yaani nahisi nitakimbia tu.
Utakimbia. Wewe unahisi kwa jitihada zako unaweza kumzidi tembo?
Kukimbia au kufanya nini?
Kivyovyote, si umesema action ya kwanza itakuwa kukimbia. Kukimbia utamzidi tembo?
Ndio namzidi.
Una uhakika?
Mm.
Kweli?
Uhakika.
Sijai kusikia, lakini kuna elimu ambazo zimekuwa zikitolewa kuhusiana na kujihadhari na hao wanyama, mfano tembo. Hizi elimu ni kwamba wewe hazijakufikia au hujui jinsi ya kujihami na tembo mpaka ukimbie, hakuna njia nyingine yoyote.
Da, hapo bro, yani sio kusikia elimu yenyewe hivyo.
Ikitokea mimi leo nimekuambia tembo akitokea hapo pap, kitu cha kwanza vua nguo, anza kukimbia. Ukiwa unakimbia unakimbia kwa kubadilisha mwelekeo, alafu unakimbia sehemu ambapo upepo unatokea, utanielewa?
Kwa kweli hapana.
Kwa hiyo nadhani mimi nikikwambia tembo akitokea vua nguo, kimbia usawa ambao upepo unatokea kule na nini, unaona kama nakudanganya.
Hapo ndio sina nidanganya tu.
Unaamini kwamba tembo ana upeo mdogo wa kuona, yeye sana sana ananusa?
Yaani sina idea ya wanyama bro.
Una idea ya wanyama na unaishi kwenye eneo ambalo liko karibu na wanyama. Ikitokea tembo katokea hapa, action ya kwanza.
Nitakimbia tu, yani hakuna kingine.
Ne bro, ikitokea tembo katokea hapa, action ya kwanza utafanya?
Action ya kwanza. Kwanza tafuta sehemu salama tu kutoka hilo eneo.
Sehemu salama. Unahisi hiyo sehemu salama ukienda utamficha tembo?
Inategemea na mazingira. Kwa sababu gani? Sawa. Huwezi kuniambia eti tembo Wewe una tembo ana akili kuzidi mwanadamu, na mwanadamu ni mwenye upeo kuliko mnyama yoyote yule ulimwenguni. Umeona? Sasa kwa lazima nitatumia jitihada zote ili nimwepukane nitoke ile eneo alipopo yeye.
Nikikwambia sasa na wewe, maana tembo kafika, action ya kwanza ya kufanya ni vua nguo, kimbia ambayo sehemu upepo unatokea, alafu unakimbia kwa kubadilisha badilisha mwelekeo, utanielewa?
Ni ngumu kuvua nguo. Ni ngumu sana kukuelewa hapo, ila anavyojua ukikimbilia kuelekea uelekeo inakuwa na uatisi, ila kuvua nguo basi hapana, sitakuelewa. Labda unipe hiyo elimu.
Sasa tunaamini kwamba tembo ana upeo mdogo wa kuona. Sasa kwa maana hiyo tukisema kwamba anachotegemea sana ni kunusa, nikikwambia uvue nguo kimbie, huoni kwamba itakuwa imekusaidia ili ile harufu ya nguo zako achana eneo, umekimbia sehemu yenye upepo?
Kwa kuwa kwenye hizo idea za wanyama hizo kukuwa na sijapata hiyo knowledge, ila kwa kuwa ila sasa ni ngumu sana kuelewa, lakini kama ndo unaanza kutupa hivi elimu, sijui kama elimu ndo hii hapo atupatia kuhusiana na wanyama au itakuwa vizuri, ila kwa kweli mimi kwa sasa hivi nilivyo hivi kuniambia hivyo sitakuelewa kwa kweli, ila kulingana kuelekea huko upepo unapotokea ni sahihi sana, ila kuvua nguo sijaiafiki.
Haya, sasa wewe kama kijana sasa na vijana wenzako, kwa kuwakilisha vijana, unawaambia nini mamlaka ambazo zinahusika na kuhifadhi wanyamapori katika kutoa elimu kwa wananchi ili kukabiliana na hawa wanyama hatarishi?
Kwa mimi sasa, kwa hasa hizi taasisi kama sisi hapa wilayani kwetu hapa Serengeti tupo jirani sana kabisa na mbuga ya Serengeti na ni hifadhi kubwa. Muona kama sisi tuliko pembezoni hivi, hawa kuna mashirika baadhi naonaga ni kuna kijiji fulani huko kama Mbilikili hivi shapita wanatoa hizo nande elimu kuhusu wanyama, ila kwa hapa mjini hapa kwa kweli sijajua, ila kwa kuomba mimi hizo taasisi zinazojihusisha na masuala ya wanyama pori, ingekuwa ni vyema kama wangekuwa wanatoa elimu hata kwa kuanzia vipeperushi, wanatembea wanagawa. Mtu unajua kuna aina nyingi sana za kujifunza. Unaweza ukawa unasoma ukawa unaelewa, kuna mtu anaweza kuelekeza tu kwa muda mfupi kama ulivyokuwa unaambia hapa vua nguo sijui. Hiyo nao ni moja knowledge na ni moja kati ya kuwasaidia na sisi kutufahamisha kwa tufanyaje. Tunaelewa, tunapata ka knowledge kuliko kulingana na wanyama. Maana huwezi jua siku yoyote ile. Hapa tuko jirani sana pori. Huwezi jua muda wote umeingia porini huko, unaona umekutana nao ghafla. Utakumbuka nishaambiwa kitu fulani hivi. Kwani niende upepo unapotokea huko ili kuepusha na ndee huko harufu yangu. Tafanya hivyo, ila kwa hasa watoe tu elimu sana kwenye jamii zinazozunguka pori hilo. Sio Serengeti, kuna Mikumi huko, kuna Ngorongoro, mapori ni mengi sana.
Okay. Sawa, kwa upande wako Blaza, mamlaka zinazohusika na uhifadhi wa wanyamapori unawaambia nini katika kutoa elimu za kukabiliana na wanyama hatarishi kwa wananchi?
Ya mamlaka labda zingetoa elimu tu jinsi ya kukabiliana au ya kukabiliana na wanyama hatarishi basi tu.
Sawa sawa. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hapa mjini wanakufahamu kama nani?
Mimi nafahamika kama Devota.
Okay, Devota. Devota, swali moja kwako. Wanaume wanapata mimba za utotoni, alaumiwe nani? Mzazi au ilaumiwe jamii? Mimba za utotoni. Yaani wakulaumiwa nani? Mzazi, jamii au yeye mwanaume?
Swala za mimba za utotoni alaumiwi mzazi. Mla ni jamii.
Ndio wakulaumiwa?
Eh.
Okay, sawa. Sasa nilikuwa na swali, mfano ikitokea tembo katokea haya maeneo au ukakutana naye tu kwenye pilika zako au asubuhi umeamka, hatua ya kwanza wewe kufanya utafanyaje?
Hatua ya kwanza nakimbia.
Unadhani kukimbia unaweza kumzidi tembo? Kwa sababu tembo unaamini unaweza kumzidi spidi?
Siwezi kumzidi spidi, lakini cha kufanya cha kwanza kwangu mimi lazima nikimbie, kwa sababu ninavyosikia tembo hata ukipanda mti ana uwezo wa kuangusha ule mti. Hata ukisema labda sijui ukimbilie shimoni, unaambiwa tembo anaweza akakufukia hata ukoko shimoni. Kwa hiyo kwangu mimi naona nikimbie.
Sasa kwenye kukimbia pale kuna hatua gani ambazo unaweza kuwa ukizizingatia ili kukimbia ili uweze kukabiliana naye?
Kwa kuwa sio mzoefu wa hayo mambo, ninavyojua mimi tembo ninavyosikia kwamba tembo waga anafuata upepo. Kwa hiyo ule upepo ndo anakuwa ananusa sauti yako, ananusa nini, harufu. Kwa hiyo anapokuwa ananusa harufu yako, kwa hiyo nadhani hata kwenye ukimbia huwezi ukamzidi spidi. Kwa hiyo lazima ufuate upepo unapoelekea, wewe uende sehemu nyingine, kwa uelewa wangu. Lakini
Sasa kwa uelewa wako yani unakuwa kama unaupinga upepo, ukiwa unaelekea kulia wewe unaelekea kushoto.
Kama upepo unaelekea kulia, mimi nitaelekea kushoto. Kama unaelekea kushoto, mimi nitaelekea kulia.
Sasa hivi watu wengi tumekuwa tukitumia spray kama angalau kunukia vizuri na nini, na tembo sana sana huwa ana uwezo wa kunusa kitu hata akiwa umbali mrefu. Kwa hiyo huoni kwamba hata kama ukikimbia bado tu anaweza kukufuata?
Hapana. Kwa sababu gani? Kwa wengi wao tunapenda kutumia yani spray tunanyunyizia kwenye kama ni t-shirt. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naweza nikatoa t-shirt. Kama najua t-shirt ndio ina harufu yangu, sasa ina spray. Kwa hiyo naweza nikatoa t-shirt ili nijiokoe.
We, hii elimu ya kwamba ukimwona tembo unakimbia, unapishana na upepo, unatoa nguo kama ni tisheti ili asiweze kukukamata, ulisikia wapi?
Nilisikia wapi?
Au ni kwamba kuna elimu ambayo mlipewa sehemu yoyote?
Sijapata elimu sehemu yoyote. Labda hapa, si unajua hapa wafanyakazi wengi wa porini wanakuwa wanakuja huku. Kwa hiyo inatokea mtu anakuambia, "Ai bwana, kuna siku moja mimi nilikutana na tembo. Kwa hiyo nilikimbia." Kwa hiyo mtu anakuelezea ukikutana kama mnyama mkali kama tembo, kwa hiyo fanya hivi na hivi. Tembo wanafuata harufu ya mtu, wananusa harufu. Kwa hiyo akasema mimi nilivyokutana na tembo nilikimbia, lakini baada ya kukimbia, maana tembo anafuata nini, harufu. Kwa hiyo mimi ilibidi kama upepo, yani nilichenga njia yani. Kama ilikuwa nakimbia naelekea kulia, ikabidi nirudi kushoto. Kwa ile bado harufu yako ile tembo bado anakuwa anafanyeje? Anaifuata.
Okay, sawa. Wanaohusika na kutoa elimu ni mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori. Sasa we kama kijana, kama mwananchi, unawaambia nini ili kuhakikisha wanatoa elimu na inawafikia watu wengi?
Mimi ninachoomba kuambia, kwa sababu at least na elimu kidogo za, yani elimu za kwenye hifadhi huku tunazipata sana sana kwenye TV. Lakini mimi ninachopenda kuambia ni vizuri wao wanakuja hata huku nje, watu kama sisi huku wanatuelezea, kwa sababu inaweza katokea sehemu yoyote umekutana na mnyama mkali kama huyo, ukawa una experience at least ya kujiokoa. Kwa hiyo tunawaomba tu wasogee hata huku mtaani watupe elimu basi.
Na ikitokea elimu hiyo imekufikia wewe sasa, je, na uko tayari kuwafikishia wengine ambao unaamini kabisa hiyo elimu hawana?
Ndiyo, nawafikishia.
Okay, asante.
Asante.
Ya, ni matumaini yangu msikilizaji wa Kisa Media ulikuwa pamoja nasi, nami ni presenter Amos, kipindi ya 1 ni IQ za Kitaa, na leo ni siku ya Jumatatu. Tumeweza kupita kwa baadhi ya watu na tumeweza kujua ni wanajua nini kuhusiana na kujikabili na wanyama hatarishi, na mamlaka husika wanatakiwa kutoa elimu kuhusiana na wanyama hawa hata huku mjini, kwani mjini penyewe tunaamini kwamba majanga yanaweza kutokea. Kipindi ni kila siku za Jumatatu na hii ni IQ za Kitaa. Ulikuwa nami presenter Amos, tukutane siku na wakati kama huu.